Kama kuna jambo ambalo linahitaji watu wa kujitolea, find a way of volunteering yourself. Angalia namna ambavyo unaweza ukajitolea. Na hapa naomba ni stress kitu kimoja. Sio kila kitu cha bure unachokifanya hakina thamani. Kuna tofauti sana cha kitu ambacho ni free na kitu ambacho is not valuable. There are a lot of free things you can do, but they are valuable. So sio kila kitu unachojitolea kufanya bure hakina maana. No. Kuna vitu vingi unaweza ukajitolea vya bure lakini vina thamani ndani yake. So volunteer when you have an opportunity to do so. Na wakati mwingine sio lazima kiwe kitu kikubwa cha kujitolea. Wakati mwingine tu you're in a meeting or in a gathering, wanasema tunahitaji mtu wa kujitolea kufanya jambo fulani. If you see that's an opportunity ambayo itakuburden, just show up, kwa sababu you have to be in people's minds for you to be remembered when the opportunity comes. Number 4, offer specific advice to your superior. Boss wako yule ofisini, boss wako ambaye uko naye au mtu ambaye amekuzidi. Find an opportunity to offer an advice. Uwe mtu ambaye unaweza ukaangalia kitu gani kinachomtatiza au priority yake iko kwenye maeneo gani. Kaa chini, tengeneza advice. Wakati mwingine hata unamwandikia tu, kuna hili jambo nimeona ulikuwa ukilisema lakini nimefuatilia nikaona this is the best way we can do it. Au ukamfuata ukamwambia nataka nizungumze kuhusiana na hili jambo fulani. Talk to your superior. The more you identify yourself as a consultant attitude, ukiwa na consultant attitude, ku offer advice, maana yake kile itakapotokea jambo, akitaka kushauriwa, akitaka kutuma mtu, akitaka mpe mtu opportunity, your name will be coming at the top. Atakuwa akiwaza tu anasema huyu nafikiri anaweza akaniwakilisha sehemu fulani. And that's how you showcase your ability, right? Number 5, attend strategic professional gathering kama hii ambayo umeifanya. Na hii jipangie. Jipangie kwa mwaka mimi nitahudhuria mikutano idadi fulani. Kwa mwaka nitahudhuria kwenye hiki na hiki na hiki na hiki. Nia ni nini? Kwa sababu kila unapo attend huwa unatengeneza network mpya ambayo uko nayo. Na your network huwa ina determine sana your net worth. Aina ya watu wanaokuzunguka inategemea sana na aina ya watu na thamani ambayo utaibeba. Kwa taarifa yako ni kwamba leo ukiattend mkutano wote high level, watu wote ambao utakutana nao kwenye mkutano watakuchukulia wewe kwenye hiyo level ulioko. Ndio maana naambiaga watu, the easiest way to get a contact or a number of someone you admire, tafuta mkutano anaohudhuria, lipa gharama ya kuhudhuria. Kwa sababu ukihudhuria ukakutana naye pale Serena kwenye huo mkutano, mkikaa pamoja meza hii na hii, ukienda kumuomba namba, hana shida, atakupatia, anajua wewe ni mwenzako. Sasa wewe umetoka zako huko, yani hajui hata umetokea wapi, naomba namba yako, anaanza kushangaa, huyu anataka kuniteka au anataka kufanya nini, au anataka kuniomba hela huyu. So the easiest way is attend professional gathering. Utakutana na watu pale wenye vyeo vikubwa, wenye majina makubwa, ukikaa nao mnaongea, mko kwenye cocktail, mnapiga story na nini, naomba business card, atakupa business card, something like that. Inakuwa very simple kwa hiyo kupata kitu ambacho unakitaka. Mtu ambaye ulikuwa unamtafuta miaka na miaka, badala ya kumwendea tu inbox kila siku, natuma inbox ajibu, sio nafanya nini. Just find a simple connection like that. Ukipata hiyo, kwa sababu hawezi mtu akakukuta kwenye mkutano mkubwa akakuchukulia ni mdogo. Akikuta kwenye mkutano mkubwa au gathering kubwa, anakuchukulia kwenye hiyo level. Kwa hiyo hataona kabisa kwamba ni msumbufu. Very easy, anaweza akakupa appointment very fast. Akwambia tomorrow come in my office, let's talk. As simple as that. So gharamia, wakati mwingine is expensive, utahitaji kulipa pesa, lakini kumbuka pesa unayolipa kwa connection sio wastage, is an investment. Ni investment unayoiweka kwa ajili ya future yako. So lastly, what are the key skills you need to invest in? Unapojipackage for success, kuna skill chache ambazo nimezipiki ambazo nafikiri ukiwekeza kwenye hizo zinaweza zikakusaidia sana. Number 1, nimegusia kwa sehemu, inaitwa networking skill. Networking skill. Kuna tofauti kubwa sana kati ya kuwajua watu na kunetwork na watu. Ukitaka kujua kwamba wewe kama una network au una connect, angalia siku unapopata shida. Hapa nikimuuliza mtu hapa, let's say leo umepata changamoto ya ugonjwa, Mungu aepushe mbali, lakini for example, then unahitaji milioni 5 ya haraka sana. Hebu fikiria kwenye akili yako, utamwomba nani na nani ambaye una uhakika atakupa. So ukitaka kujua kwamba either una network au unajuana tu na watu, ni kwamba watu unao network nao, maana yake there's a Flow of value between the two sides. Kuna value inatoka kwako inaenda kwao, na kuna value inatoka kwao inakuja kwako. Hao ndio watu ambao tunasema ume network nao, au kwa lugha nyingine ume connect nao. Ni watu ambao tayari wako within your circle. Sasa kwenye ulimwengu tunaoishi sasa hivi ni tatizo sana, kwa sababu huwa tunaamini kwenye kuwajua watu. Kwa mtu akiwa na followers 5,000 kwenye Instagram, kwenye Facebook, whatever, anaamini yeye ni popular. Na kuna tofauti kati ya kuwa popular na significant. Unaweza ukawa popular lakini you are not significant, right? So kwenye networking skill, what I'm emphasizing ni kwamba ni muhimu sana watu kukujua wewe kuliko wewe unavyowajua watu. Na nataka utofautishe vitu viwili. Ni muhimu sana watu kukujua wewe kuliko hata wewe unavyowajua watu. Kwa sababu anayekupa value sio we yule ambaye wewe unamjua. Anayekupa value ni mtu ambaye anakujua wewe. Na kukujua haimaanishi jina au profile yako. Inamaanisha anakujua kwa value unayoweza kudeliver au kuprovide. Maana yake ni kwamba kukiwa kuna tatizo au uhitaji, wanaposema tunamhitaji mtu fulani, ni watu wangapi wanaokujua wanaweza kukutaja wewe kama solution ya hicho kitu? Naamini mnanielewa vizuri. That is key, kwa sababu watu wengi wanajua watu wengi, lakini wao hawajulikani na watu wengi. Na wao wanawaambia watu mara nyingi sana kwamba it's not a big issue kwa mimi kwenye simu yangu kuwa na namba ya Rais Samia. It's not a big issue. Sio big issue niwe na namba sio waziri mkuu au nitafute namba ya Mohamed Dewji. It's not a big issue. The issue is Samia na namba yangu. The issue is huyo Mohamed Dewji ana namba yangu. Kwa hiyo usitutishie kwa kutuambia una watu 5,000 kwenye phone book yako. Sio size or number of the people you have. It's the value of the people who know you, especially in the area of which you have expertise. Kwa hiyo ili kujulikana kwenye hilo, maana yake ni kwamba lazima ujiposition strategically. Ndio yale mambo nimeyasema kule mwanzoni kwamba una showcase vipi value yako. Kwa hiyo cha kwanza ni networking skill. Na unapo network, una network kwenye level tatu. Lazima u network where you are going, u network where you are coming from, na u network where you are right now. Una network unakokwenda kwa sababu wao wana uwezo wa kukupull kule unakokwenda. Wana uwezo wa kukuambia walikosea wapi ili wewe usikosee. Wana uwezo wa kukuintroduce kwenye circles ambazo zingechukua miaka mingi wewe kuwa introduce. Ndio tunasema role ya mentors. Una network na watu wa level yako kwa sababu ndiko ambako kwa sasa hivi opportunities na taarifa unazozihitaji zinapita hapo. Una network na watu wa nyuma kwa sababu wao ndio wanaweza kukupush kwenda juu zaidi unakotaka kwenda. Because if you have got no one following you, it means you are not a leader. So your network has to be in three dimensions. Kwa hiyo learn about networking. Una network vipi? Kuna watu ambao wanakutanaga na watu ambao walikuwa wanawatafuta lakini hawajui cha kuambia. Unakuta akishakutana naye hana kitu kingine anachoweza kusema. Sasa, wewe nakuadmire wewe. Yaani nilikuwa natamani sana kukutana na kupenda. Yaani hivyo tu amemaliza. Kuna kitu kwenye business tunaitaga elevator pitch. Kwamba leo let's say kuna mtu unamuadmire sana, sijajua ni nani. Let's say umetoka hapo umeenda hotelini, ghafla huyo mtu unakutana naye kwenye lift, two of you. Lift inatoka floor ya tatu inashuka floor ya kwanza. Those two 1 minute mnashuka. Una package vipi message yako? Unamwambia nini? Au ndio utaishia tu kusifia afu opportunity is wasted? Kwa sababu yoyote ambaye unakutana naye you have to leave a lasting impression ili akukumbuke, ili ajue kwamba ulishawahi kukutana na wewe. So networking skill. Number 2, presentation skill. Haina maana kujua kitu kama huwezi kukizungumza. Ndio maana wanaambia watu, huwa sipendi mtu anasemaga yani sijui nisemeje, yani jamani sijui niwaambiaje. Sharpen your presentation skill. Kwa sababu in the 61st second you are speaking to people, they establish whether to listen to you or not to listen to you.